KONDE Gang Music Worldwide. Mmiliki mwanzilishi Harmonize aka Konde Boy. Ilianzishwa 2019. Baada ya kuondoka WCB Wasafi, Harmonize alianzisha lebo yake mwenyewe aliyoipa jina la KONDE Gang Music Worldwide, jina lililotokana na jina lake la utani Konde Boy. Ifuatayo ni orodha ya wasanii waliowahi kuwa chini ya KONDE Gang Music Worldwide ya Harmonize, mpangilio wao wa kujiunga na walivyoondoka mmoja mmoja, ikiwa na maelezo mafupi ya kila mmoja. Namba 1 ni Count Wizzy. Alisainiwa Septemba 2020. Hata hivyo, Januari 2021, Konde Music wakatangaza kuachana na Konde Boy kwa madai mkataba wake umemalizika na wamefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kutoendelea kufanya kazi. Ukweli ni kwamba Konde Boy alisaini Konde Music tayari akiwa msanii mkubwa ambaye amekuwepo kwenye muziki muda mrefu kabla ya hata ya Harmonize hajatoka kimuziki. Ikumbukwe baada ya Count Wizzy kuachana na Konde Music hapo Januari 2022, alienda kuanzisha lebo yake IM Music ambayo ilikuja kulisaini kundi la hip hop Fresh Boys lenye wasanii wanne. Namba 2 ni Killy. Aliingia 2021, alihamishwa kutoka Kings Music ya Alikiba. Kazi maarufu ni Wewe Balance. Aliondoka mwaka 2022. Sababu hakutoa tamko rasmi, lakini alionekana kuachia kazi nje ya KONDE Gang. Status ya sasa huru, independent. Namba 3 ni Chedy. Aliingia 2021 sambamba na Killy. Kazi maarufu For You Lala. Aliondoka 2022. Sababu kama Killy aliondoka kimya kimya bila taarifa rasmi. Status ya sasa hi msanii huru. Namba 4 ni Angella. Aliingia 2021, msanii wa kwanza wa kike KONDE Gang. Kazi maarufu Nobody kama Kio. Aliondoka 2023. Sababu alifunguka kuwa hakuwa anapata nafasi au sapoti kama alivyotarajia. Alidai kutodhaminiwa vya kutosha licha ya juhudi zake. Status ya sasa hi huru, anaendelea na muziki wake binafsi. Namba 5 ni Ibrah. Aliingia mwaka 2020. Kazi zake maarufu Nani Wawa Up No. Aliondoka mwaka 2025. Sababu alitangaza rasmi kuondoka ili aendelee na muziki wake kama msanii huru. Aliwashukuru KONDE Gang kwa kumpa nafasi ya kwanza kwenye muziki. Status ya sasa anafanya kazi kama msanii huru, ameanzisha brand yake binafsi. Tunaweza kusema hatua hii muhimu ni mwisho au mwanzo za zamani nyingine ndani Konde Music, ila haiondoi ukweli kwamba hadi hapa tulipofika, kuna eneo Harmonize hana deni kwa wasanii wote waliopita katika lebo hiyo. Kwa muktadha huo, Harmonize anaweza kuhukumiwa kwa mambo mengine kama ya kiutendeji ndani ya Konde Music Worldwide, lakini linapokuja suala la muziki, hana deni upande huo. Alijitoa kikamilifu kwa kila aliyemsaini na sasa amebaki pekee yake.